Magharibi. Nimefurahishwa sana na mwendeshaji wa shughuli ya leo, kaka yangu Taji Liundi, alivyoanza akiongozwa na B-Band ndugu Banana kuwataka watu wataje vivutio mbalimbali ambavyo wangependa kwenda kuvitembelea. Watu wengi hawakugundua kwamba ile ilikuwa ni teaser, ilikuwa ni chemsha bongo ambayo kama mtu angeshinda basi angepaswa kuwa ni yule ambaye ametaja vivutio vilivyopo katika kanda hizo mbili. Aliposimamishwa ndugu Nape akataja vyote, akapatia vyote, akakosea kimoja, akasema Ngorongoro. Mimi nikamwambia baada ya kumaliza chemsha bongo yake kwamba umechemka. Nilivyoona wamemuuliza mtu wa kwanza na huyu wa pili, mimi nilijua moja kwa moja walikuwa wanataka kutarget utaje vivutio vilivyopo kanda aidha ya kusini ama ya kaskazini magharibi, na yeye ndo akashtuka. Kwa hivyo hata alivyokuja Steve naye akachemka, akataja naye Serengeti. Kwa hivyo wengi tunavifahamu vivutio ambavyo vipo kwenye kanda ya kaskazini, sio kwa bahati mbaya. Ni kwa juhudi za makusudi za serikali toka awamu ya kwanza mpaka hapa tulipofikia. Lakini katika awamu ya tano serikali ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli imeazimia kutangaza zaidi vivutio vilivyopo kwenye sakiti nyingine kwa sababu nyingi mbalimbali. Mojawapo kubwa ikiwa ni kwamba sakiti ya kaskazini hii ambayo tumeizoea yenye Arusha National Park, Kilimanjaro National Park, Tarangire, Lake Manyara, Ngorongoro, Serengeti na vivutio vingine vilivyoko hapo jirani ni sakiti mashuhuri sana kiutalii duniani na inafanya vizuri sana. Leo hii ukizungumzia utalii wa nchi yetu unazungumzia kwa zaidi ya 80% utalii uliopo katika sakiti hiyo. Lakini Tanzania sio sakiti ya kaskazini peke yake. Tanzania ina vivutio vingi, ina maeneo makubwa sana yaliyohifadhiwa. Ni nchi ambayo ina square kilomita 945,000 na ushee, lakini katika hizo takriban square kilomita 300,000 zimehifadhiwa, ambao ni zaidi kidogo ya 33% ya ardhi yote ya nchi yetu. Sasa hizo chache zinazozungumzwa sana zilizopo kaskazini ni tone tu la maji kwenye pipa. Kwa hivyo katika awamu ya tano tumedhamiria kwa dhati kufungua sakiti mpya kiutalii, na hizi kwa sasa ni sakiti ya kusini na sakiti ya magharibi. Kuna maeneo makubwa sana. Kwa mfano, kanda ya magharibi ni mwenyeji wa 60% ya misitu yote iliyopo nchini. Kwa hivyo maeneo ya kijani zaidi yanapatikana kanda ya magharibi. Lakini hakuna mtu anayejua ukweli huo, na hatupati fedha za kutosha kwa sasa kutoka ukanda huo, lakini pangeweza kuwa kama tunavyoona leo hii hapa kanda ya kaskazini. Hivyo jitihada hii ya leo ambapo mrembo huyu Queen Elizabeth Makune anazindua kampeni ya Twenzetu Kutalii akishirikiana na watu wengine mashuhuri katika nchi yetu. Ni kampeni ambayo sisi ndani ya serikali tumeona tuiunge mkono kwa nguvu zetu zote, kwa sababu watu mashuhuri, amesema hapa, watu wengi waliona kama utani vile, ndugu Steve Nyerere, kwamba yeye kwa mfano ana followers milioni 3. Hii ni platform kubwa sana kuliko hata gazeti mashuhuri kama la Mwananchi. Katika zama za sasa ni platform kubwa sana, ni biashara. Hii ni biashara kubwa sana. Watu wanaotumia mobile phones, simu za kiganjani, ni zaidi ya milioni 36 katika nchi yetu. Maana yake wanaotumia smartphones wote hawa wana access social media.
Kwa hivyo hawa watu mashuhuri walioko hapa pengine hawatumii vizuri umashuhuri wao, wangeweza kuutumia kibiashara, lakini pengine hawautumii kiuzalendo zaidi umashuhuri wao. Wangeweza kuutumia kukuza uchumi wa taifa letu, kwa sababu sekta ya utalii inatoa ajira za moja kwa moja kwa zaidi ya Watanzania milioni 1.5. Ni sekta ambayo inaajiri watu wengi zaidi ya pili ukitoka sekta ya kilimo. Hakuna sekta nyingine inayoifikia. Kwa maana hiyo, watu wengi sana wangeweza kupata maisha yao kutoka kwenye sekta ya utalii kama vivutio vyote tulivyo navyo hapa nchini vingetumika vizuri ipasavyo. Na kwa msingi huo, kama tutatangaza zaidi hawa wasanii wetu wazalendo, hawa watu mashuhuri mbalimbali walioalikwa hapa na Queen Elizabeth, wangeweza kutusaidia kukuza sekta ya utalii kwa kiasi kikubwa sana, kwa haraka sana, na tungepata tija mapema mno kuliko ambavyo tunaweza tukatumia mbinu yoyote ile.